بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tukiendelea katika risala hii na insha Allah tuko karibu ya kuimaliza, ambayo ni fiqhu zawaj fi dawi alkitabi wa sunna, imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na leo tulikuwa tuko katika kipengele cha adabu lailati zifaf wal muasharati baina az-zawjayn, kisha tukafika mpaka katika nambari 11 au nambari 10. Leo tunaanzia 11, si ndivyo? 11 anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile adabu ambazo zinatakikana zifanyike baina ya wanandoa wawili katika ule usiku ambao ni usiku wa ile furaha, usiku wa mwanzo. Kwanza kabisa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu, pindi atakapomwita mwanamme mwanake yule mume akamwita mke wake, ila firashihi, katika godoro lake, manake kitanda chake, akamwita kwa kumuhitajia kufanya naye tendo la ndoa. Faabat, yule mwanamke akakataa. Mathalan mume anamwita mke wake, anamuhitajia yeye katika suala la unyumba, lakini faabat, akakataa. Antajia, kuenda, akakataa kuja mwanamke huyo. La'anatha almalaika, la'anatha, watamlaani mwanamke huyo, almalaika, malaika watamlaani, hatta tusbiha, mpaka itakapopambazuka asubuhi. Itakuwa mwanamke huyo yuko katika kulaaniwa tu na malaika mpaka asubuhi itakapopambazuka. Kwa hiyo unaona hatari ya hili jambo ni hatari sana kwa mtu yeyote. Katika mwanamke ameitwa na mume wake hajakubali, basi yuko katika laana mpaka asubuhi itakapopambazuka. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Kwa si swala la jipesi kukataa tu bila sababu yote ya msingi, itakuwa yuko katika laana hiyo. Jambo la 12, qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waashiruhunna bil ma'ruf, na tengamana nao, alitengamaneni nao hao wanawake bil ma'rufi, kwa wema. Fanyeni muashara, kutangamana nao hao wanawake, yani wake zenu, bil ma'ruf, kwa wema. Ai maana yake tibu aqwalakum, zifanyeni mzuri maneno yenu, yafanyeni mazuri. Mkiongea nao ongeeni kwa lugha mzuri, pindi mtu anapoongea na mke wake. Tibu aqwalakum, maneno yenu yafanyeni yawe ni mazuri, maneno ya kumtoa, anasema nyoka pangoni, ongea naye kwa lugha mzuri. Tibu aqwalakum lahunna, Yafanyeni mazuri maneno yenu kwa hao wanawake. Wahassanu af'alakum, kadhalika vifanyeni vizuri vitendo vyenu. Wahassanu, fanyeni uzuri, fanyeni wema, af'alakum, vitendo vyenu. Wa hayatikum, na ile hayatikum, yani muonekano wenu, physical appearance, ile mnavyoonekana nyinyi, hay'a, muonekano ule, basi onesha muonekano mzuri kwa wanawake, bihasabi, kwa kiasi ambacho qudratikum, wa uwezo wenu, kwa kiasi ambacho cha uwezo wenu, onesheni hay'a na nini lile pambo na muonekano uliokuwa mzuri. Waliqaulihi alayhi salatu wassalam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema khairukum khairukum li ahlihi, khairukum, mbora wenu nyinyi Waislamu, aliye mbora zaidi nyinyi Waislamu, khairukum ni yule ambaye ni mbora wenu zaidi kwenu nyinyi, li ahlihi, kwa jamaa zake, mke wake, watoto wake, mama yake, wazazi wake na watu wake. Lakini cha ajabu, Allah atusalihishe sote, tuongoze katika haki na tujalie katika tabia mzuri. Inaweza kuwa mtu ana tabia mzuri na ni mbora kwa watu wengine wa nje wasiokuwa wa familia yake, lakini akiingia ndani ikawa ni mkali, akitumwa na mzazi wake ikawa ni mkali, baba yake ni mkali, lakini akitoka nje anafanya upole sana, hawezi kuwafanyia ukali watu wa nje. Au anamfanyia ukali mke wake, lakini akiwa nje hawezi kufanyia ukali watu wake, watu wengine. Anaishi nao kwa upole, birifqi wallin, kwa upole na ulaini anaishi nao watu wa nje, lakini watu ambao jamaa zake wa damu hafanyi. Hii ni makosa. Kwa yule mbora wenu zaidi nyinyi Waislamu ni yule ambaye ni mbora kwa jamaa zake, anawahudumikia, anazungumza kwa maneno mazuri, hawaudhi na vitu kama hivyo. Wakana min akhlaqihi, na ilikuwa katika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia zake annahu jamilul al-ishrati, katika kutangamana na wanawake. Yudaibu ahlahu, ilikuwa akicheza na jamaa zake, manake wakeze. Wayatalattafu bihim, na ilikuwa akiwafanyia upole. Maana moja, yudaibu ni ile kucheza nao, wayatalattafu anafanyia bihim, wao upole. Wayunfiqu alaihim, na ilikuwa akiwalisha wao, akitoa kitu chake kwa ajili ya kuwalisha wao. Wayudahiku nisaahu, na ilikuwa akiwachekesha na kucheka nao wake zake. Mtu aje kucheka na mke wake isipokuwa pale alipomwoa, la, makosa. Chekeshe, cheka naye. Wayatawaddadu ilayhinna, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitahabbaba ilayhim, akiwafanya wawe na mapenzi kwa wao, yani akiwapenda, akiwafanya wapende, akiwafanyia vitu vizuri, ndo maana yake wayatawaddadu ilayhinna, akiwafanyia mambo mazuri ili ihsan kwa wao na mambo ambayo anafanya wao wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin nisai khairan, usianeni na hawa wanawake kwa wema, usianeni kwa wema, manake ishini nao kwa wema, wakiwafanyia jambo lolote basi usianeni kwa wema, fanyeni sulhu, kwa sababu wasulhu khairun, sulhu ni khairi, ni bora zaidi. Usiane nao kwa wema, tangamaneni nao kwa wema, kaeni nao kwa wema. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari. Wa fihi al-hathu, na ndani ya hadithi hii kuna mahimizo ala rifqi bin nisai, juu ya upole kwa wanawake, wahtimalihinna, na kuhimiliana nao. Yani ihtimal ni ile mtu kubeba, kufanya subra nao, akatahammal, kwa sababu kutahammali zaidi ya subra, akafanya subra dhidi yao, maudhi yote atakayopata dhidi yao. Kadhalika wasabri alayhinna, na akafanya subra juu ya hao wanawake kwa yale maudhi yote atakayopata, kwa sababu as-subra dhiya, kama usema Mtume sallallahu alaihi wasallam, subra ni mwangaza.
Kufananisha kama nini? Dhau shams, kama mwangaza wa jua. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutaja Qur'an akasema wal Qur'an nurun, Qur'an ni nur. Nuru nao ni mwangaza, lakini nuru ya mwangaza wa Qur'an ni nuru kama mwezi ambayo haiumizi. Kwa subra yahitaji nini? Ihtimal, kufanya subra. Subra kasmihi, subra ni kama jina lake. Madhaqatuhu murrun, subra ni kama jina lake, kwa sababu as-sabr pia katika lugha ya Kiarabu ni nini? Ni shubili, inaitwa sabr. Mwita shubili Kiswahili, sio ile chungu. Kwa ni kama jina lake. Kisha kuna subra ya kusubiri. Kuonja kwake ile subra mwanzo wake ni chungu, lakini awaqibuhu, lakini mwisho wake anasema al-Imam Ibn Qayyim, ahla min al-asal, ni tamu zaidi ya asali. Kwa subra mwisho wake ni mzuri sana. Na hii mashaka yote yanatoka katika ulimwengu ni kutokana na kuwa hatuna subra. Tokeo tufanye subra. Imeeleweka? Ndio Al-Imam Ibn Qayyim katika akaelezea subra akasema, famata faqadta as-subra wal yaqin, wakati wote utakapokosa subra na yaqini katika nafsi, basi anasema kunta, utakuwa wewe kaman safara fil bahr, utakuwa ni sawasawa na mtu aliyesafiri katika bahari, fi ghairi markabin, pasina na nini, safina, chombo. Bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ddin, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwa subra na yaqin ndio unapatikana uimamu katika dini. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. As-sabr si sehemu yake hapo. Akaondoka hapo akasema alhuququ az-zawjiyya thalathatu aqsam, haki za wanandoa wawili zinagawanyika katika makundi matatu makuu. Huququ zawji, haki ya mume. Huququ zawjati, haki ya mke. Huququ mushtarakatin, haki ya kushirikiana, wanashirikiana wote wanandoa wawili. Anaanza ya kwanza, awalan huququ zawji, haki ya mume, ambayo katika mabano ameandika katika fi qausaini, katika mabano akasema ma yajibu ala zawjati, yale yanayowajibikia kwa mke, tijaha zawjiha, yale yanayomwajibikia mwanamke mbele ya mume wake. Qala ta'ala, amesema au utakuwa makosa. Wa qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, ar-rijalu qawwamuna, wanaume, yani wanaume, ar-rijal wanaume, yani wale waume wanakusudiwa hapa, yani mume, maana yake mume, kuna mume na mke, si ndivyo? Sasa wale wanaume qawamun, maana yake ni wasimamizi, ni wenye kusimamia, maana yake musallatun, wao ndio wenye kusalitiwa na Allah, yani wamepewa majukumu hayo, ndio qawamun, wenye kusimamia. Ala nisai, juu ya wanawake. Kivipi? Ay yuaddibunahunna, waatie adabu wanapokosea, sawa. Kadhalika wawasimamie mambo yao na mambo mengineyo. Kisha Allah akasema bima faddala Allah, hawa wanaume ni wasimamizi kwa hawa wanawake kwa yale ambayo bima, kwa yale ambayo faddala Allahu, Allah amewafadhilisha hawa wanaume, ba'dahum ala ba'd, baadhi yao kwa baadhi wengine, juu ya wanawake, dhidi ya wanawake. Allah amenyanyua wanaume dhidi ya wanawake. Imefahamika? Maana yake Allah amewafadhilisha juu yao bil ilmi, wanasema wanachuoni kwa elimu, wao wana elimu zaidi kuliko wanawake, wal aqli, wao wana akili zaidi kuliko wanawake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wanawake kwa raaitu naqisati al-aqli, Nimeona akili zao ni pungufu. Walwilaya, kadhalika Allah amewapa wilaya, yani ile kuwa na wilaya, kumiliki. Yeye mwanamume ndo anemwozesha mwanamke na sio kwa hayo, wa ghairi dhalika. Wabima, na yale ambayo anfaqu, waliotoa, min amwalihim, katika mali zao, ay alaihinna, juu yao, katika mali zao wakatoa kuwalisha, kuwavisha, kuwaweka, kuwapa mahari na vitu vinginevyo. Kwa farrijalu au farrajulu, mwanamme qayimun, ni mwenye kusimamia, ala almar'ati, juu ya mwanamke, wa afdalu minha, na ni bora zaidi kuliko huyo mwanamke, wa min ahammi huquqihi, na katika jambo ambalo ni muhimu zaidi katika haki zake huyo mwanamme mume, alaiha, juu ya huyo mwanamke, katika zile haki zake muhimu zaidi, ya kwanza kabisa at-ta'atu bil ma'ruf, ni kumtii mume wake mwanamke katika mambo mema, kumtii katika mambo mema. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano, au idha sallat, waweza kusimama hivyo, au sallatil mar'atu khamsaha, pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano za faradhi, wa hassanat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Qila laha, ataambiwa huyo mwanamke siku ya Kiyama, udkhili, ingia, aljannata, peponi, min ayi abwabiha, katika milango yake yote, shiti, unayotaka wewe mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemtii mume wake na akaswali swala zake tano na akahifadhi tupu yake. Hadithi imepokea ni Imam Ibn Hibban katika Sahihul Jami pia iko. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye, walladhi, na hapa na yule ambaye, nafsi yangu, biyadihi, iko katika mikono yake, ma min rajulin, hakuna mwanamume yeyote, yad'u imra'atahu, atamwita mke wake, ila firashihi, katika kitanda chake kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa, fataba alayhi, akakataa yule mwanamke kwa mume wake, illa, isipokuwa, kana alladhi, isipokuwa yule ambaye, kana alladhi, isipokuwa yule ambaye, fi samai, yuko juu, sakhitan alaiha, atamchukia yeye. Ni nani aliye juu? Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia, hatta yarda anha, mpaka afanye nini? Aridhie yule mume, amridhie mke wake. Imeeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atalichukia jambo hilo mpaka yule mume aridhie, amridhie nani? Mke wake. Kwa hiyo mke atakiwa amridhishe nani? Mume wake, ndio ridhaa yake kwa hapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, Sahihul Jami. Fata'atu wajibatun, taa ni lazima, bil ma'rufi, katika wema. Fa in amaraha, kama huyo mwanamme atamwamrisha mke wake, bifi'li haramin, kwa kufanya matendo ya haram, au tarki wajibin, au kwa kuacha jambo la wajib. Mathalan sala, aambia usiswali, na sala ya lazima, usiswali uje tufanye tendo la ndoa, hapo la. Au afanye jambo la haramu, hapo la. La tuti'ihi, hatomtii yeye. Au aambia la tuti'ihi, usimtii. Ana anamsemesha wewe mwanamke, usimtii huyo mwanamme. Imeleka liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili neno asli hichi kitendo, labda hapa tujalie anamsemesha mwanamke, anti la tuti'ihi, itakuwa sawa.
Au lakini kama anakusudia hiya, itakuwa la tuti'hu, asimtii yeye, kwa sababu ndio inavyokuwa. Lakini tujalie hivi bwana, msemesha mwanamke kwa usimtii huyo mume wako, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aposema la ta'ata fi ma'siyati llahi, hakuna kumtii mtu yoyote katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama, hakika si vinginevyo, at-ta'atu ta'a bil ma'rufi, iko katika nini? Katika wema. Innama at-ta'atu bil ma'ruf. Pia katika baadhi ya riwaya imekuja la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati khaliqin, hakuna kumtii yule kiumbe katika kumwasi muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ta'atu bil ma'ruf au fil ma'ruf, pia imekuja katika riwaya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nambari mbili, katika haki nyingine ya mke kumfanyia mume wake, kwa ya kwanza ni hiyo, amtii katika wema. Ya pili, alla takhruja min baitihi, asitoke katika nyumba yake huyo mwanamke, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Lakini leo wanawake wengi wanatoka na yamkisha anakwambia sisha kuomba ruhusa, hajamuomba ruhusa wala hajataka chochote, hajamtaka idhini, yeye anamwaga. Kivipi? Ule mguu wake wa kulia ushatoka kwenye kizingiti cha nyumba, ndio anambia mume wangu mimi natoka hapo. Ah, sasa ndio ruhusa hiyo kuomba. Umeaga wewe? Kaa chini uage kwanza. Wewe watu wa habari kama watoka huko ni nyumba kwa sababu muovu wewe, jitu ovu latoka sasa latoa habari, wala haombi ruhusa. Waaga, kuna kuaga na kuomba ruhusa. Yeye anaaga, hamuombi ruhusa mume wake wala idhini mume wake. Na ndio wanawake wengi wako hivyo, wanajitokea tu ovyo ovyo. Na wengine walipoona washakula miguu ya kuku, wajua kula miguu ya kuku, yani wapenda kuenenda, ndio kula miguu ya kuku. Basi aje aeka kwanza kizingiti kabisa. Ah, mume wangu mimi nisamehe tu, itakuwa natoka toka tu hapa. Ah, huyo sijamsamehe. Hiyo natoka toka tu hapa, kama ishikonde shafika tumbe au chake break ya kwanza. Kwa hiyo hili jambo la ruhusa ruhusa kidogo naomba lifumbie fumbie macho. Ah, na yeye na dumi haya. Ah, usikubali. Bwana, hapo utaratibu uko hivi, 1 2 3. Ukitoka lazima uombe nini? Uombe ruhusa. Haya. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, waqarna fi buyutikunna, na keeni tulizaneni, ndo qarna, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni, kaeni majumbani kwenu. Wanawake wapigana vikumbo na wanaume, ukipanda majahazi wenda huko shimoni, upepote huo wao ndo wingi kwenye majahazi na vitoto vyao vichanga wamo kwenye majahazi. Azam Silinki wao ndo wingi, hicho Kizanzibar 3 wao ndo wingi, sijui kijimeli gani kinkuja tena Tanga wao ndo wingi. Mwenda wapi nyinyi? Yaani fujo. Daladala wao ndo wingi, au si kweli jamani ninazungumza? Sokoni wapigana vikumbo na wanaume pata. Na tena usije ukapigwa vikumbo na wanawake wale ambao wako masokoni kule, kama kule Tanzania bara au Kenya kule soko la Kongowea, wanawake wana vijimbi kama wanaume. Ukipigwa kikumbo hivi waangushwa huko kwenye tope, kwenye mtaro. He, vipi huko kuna bonsa gani? Ukiangalia hivi jana jike limeshiba. Hey, we kaka unakaa njiani? Hey, sasa hujui utamjibu nini baada ya kuomba msamaha kwanza kulaumu wewe. Sawa? Kwa kila sehemu wako wingi. Allah asema kaeni majumbani kwenu. Ndio maana ukienda katika baadhi ya nchi ambazo Uislamu umeenea vizuri na sunna imeenea, asli imebakia, huwezi kukuta wanawake ovyo ovyo. Mathalan katika mashehe zetu ambao wamewahi kusoma Dammaj Yaman, katika markazi ya Sheikh Muqbil Allah mrehemu, Saada, wanasema kule Saada Dammaj, yani waweza kukaa mwaka mzima ukawaona wanawake siku mbili tatu tu, hawatoki isipokuwa kwa dharura. Na akitoka mwanamke akitoka ni mutahajiba, amevaa hijabu yake vizuri, vizuri, amejistiri. Imeeleweka. Kwa Allah akaamrisha wanawake wa Kiislamu wakae majumbani kwao. Hii aya ikaendelea, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, Wala musitoke kama vilivyotoka wanawake wa kijahilia mwanzo, wakitoka bila nini? Kujistiri katika miili yao. Qala Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir, Abul Fida Ismail ibn Umar ad-Dimashqi